Ebane, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Media Online, naitwa Jiji Man Star. Ebane, niko na mtu wangu wa nguvu hapa, nataka nipige naye mastori. Najua ni dancer. Kwa nataka tuzungumzie kwanza kuhusu kipaji chake hapa, na kwa majina atajitambulisha mwenyewe, au sio bana? Inakuwaje bro?
Salama.
Tunaishi.
Yes kabisa.
Okay, mbele wote nikupenda kwanza watazamaji wa EMTV Media Online walitambua jina lako, sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dior Shufre Kashindi.
Nani?
Dior Shufre Kashindi.
Dior Shufre Kashindi. Okay, kwa nini unalipenda sana hilo jina?
Jina nimelipenda sababu ni jina la kazi yangu na naamini sana jina ambalo limeshajulikana mtaani huko, sijui Kongo wapi, kitu kama hivyo.
Okay, mi kuna vyokutizama tu hapo unafanania fani fulani hivi kwenye masuala ya sanaa, tena kwenye muziki. Sijui kwenye muziki unajikita upande gani labda?
Ni muziki mimi nimekita upande wa kudance, yani kifupi ndo ndoto yangu hiyo kabisa, nataka niwe mdansa mkubwa huko tunapokwenda huko mbeleni huko.
Una uhakika kwa baadaye utakuja kuwa kama nani labda niulizie kwa madensa wakubwa hapa Tanzania?
Hapa Tanzania changalia sasa hivi ni Chino hapa ndio amechukua power, ila kuna wengi zaidi, kina Bwayo, kina Pushi, kina dada, kina sijui kina nani wale
Lakini kuna Moseyobo vipi naye?
Yobo wote hao, kina Monkey, kama Monkey wote hao.
Kwa wote hapo ambaye unawakubali ama ambaye unampenda sana kuliko wote, kwa sababu kama kuna moja afu kuna mbili, yaani yule moja yule ambaye unamkubali kuliko wote ni nani hapo?
Kuliko wote amina mkubali Pushi.
Unamkubali Push, yaani anakukosha.
Yaani ni mtu wangu kabisa kabisa.
Okay, unajifunza kitu gani kutoka kwa Push?
Kwa Pushi nifunza tu, jamaa ana muonekano mzuri na tajiki nzuri ya kudensi, yani mtu ambaye kushapo kwenye dance kabisa vizuri na anajiachia vizuri, vitu kama hivyo.
Okay, ni nyimbo ngapi ambazo toka uwe hapa nyumbani kwetu ambazo ushaziachia ambazo umedance ndani?
Nyimbo ni nyingi sana. Yani siwezi kuhesabu, nyimbo ni nyingi sana.
Okay, changamoto zipi ambazo unazipitia sana kwenye kudance?
Changamoto za kudensi ni nyingi, ila ndogo ndogo tunazifanya kama vitu kama hivyo. Unajua kazi ya kudensi inatakiwa kwanza uwe mvumilivu. Ukiwa na roho ya hasira sana huwezi kuweza kazi ya kudensi. Inatakiwa uwe mvumilivu, unavumilia vitu vingine, tujue nini vitu kama hivyo.
Okay, kuna wasanii pia ambao wanafanya hizo kazi za kudance, sijui Afande Piano, kuna wale wengine sijui kama ndo wanajiita kama Tiger kama nani.
Kaila kina
Okay, hao hao. So, oh, na nyie kundi yenu inaitwaje labda niulize kwa.
inaitwa Z Sniper Dancer. Z Sniper Dancer.
Z.
Z Sniper.
Z Sniper Dance. Kwa hiyo nyinyi ndo masniper au sio? Nyinyi ndo wenyewe. Hata hivyo ni unyama. Mpo wangapi labda?
Tuko karibuni 6 hivi.
6. Mnasimamiwa na nani?
Kwa ufupi hatuna kiongozi, tunajibeba wenyewe kwenye kazi yetu.
Lakini mkiwa zaidi ya 6, sawa? Mkiwa zaidi ya 6, sijui 7, 4, 3, lazima pawe kiongozi bana kati yenu. Sijui CEO wenu kama wanamuziki wanavyotumia lugha hiyo. CEO wenu nyinyi ni nani labda?
Ni mimi mwenyewe hapa ambaye ni mtungaji wa dance na ni mwongozi wa kundi.
Kwa unataka kuniambia wewe ndio mwalimu wa wenzako?
Mwalimu wenzangu wote.
Hata hivyo ni unyama. Unafikiri hizi Sniper Dance inachukua nafasi ngapi hapa nyumbani kwetu?
Kufuatana na muonekano, yani sema kwanza kwa hapa Kempo bado nipo mgeni mgeni, sijakuwa mzoefu sana.
Ndio.
Kufuatana na upungufu wa performance, yani ni mdogo sana, performance ni mdogo sana kwa upande wangu. Maana sipendaji performance za kwenye mchiriko sana muda kwa muda nini vitu kama hivyo, naona kama ni dharau fulani hivi.
Unajishushia hadhi. Okay, kwa wasanii ambao wanakujaga kwa kodi labda, sawa, mnaenda kuwafanyia kazi zao, huwa wanawalipa shilingi ngapi?
Sisi bei yenyewe ni bei tu ya rahisi, lakini ni kawaida kila dancer analipwa hela yake kwa kichwa chake.
Kichwa chake kama shilingi ngapi labda hivi?
Na kwa 10,000 10,000 kila dancer kichwa chake 10,000, kila mtu 10,000.
Kama mpo watano hivyo 50,000. Lakini kazi ni kubwa ambayo mnaifanya na mshahara mdogo, inakuwaje hapo?
Ni changamoto kwenye kazi, haiwezi kukosa. Unajua mwanzo kutoboa mpaka uhangaike kwanza sana, inabidi kuvumilia tu, kupambania mpaka mwisho utatoboa, utakuwa mtu wa juu, utakuwa unalipwa mshahara ambao unakumbuka mshahara wa mwanzo na mbele na uko tofauti kidogo, sababu tu kama hivyo haviombi eti ndo ujipatie hela ndogo ndo upanic sana ama nini, hapana. Unaangalia kazi yako inaendaje, kama muonekano nini, Kujulikana na watu wengine mtandaoni, sijui wapi, sijui vitu kama hivyo.
Okay, labda niulize hili swali. Na kipindi ambacho mnakuja kuchukuliwa na hao wasanii, ni changamoto zipi ambazo huwa mnaziona kwao na ambazo mnazipitia nyie?
Changamoto ambazo tunaziona kwao, cha kwanza wanatuua na njaa, vitu kama hivyo, pende kutulisha. Yaani ukuta kwenye ile ambayo umepewa malipo ndo kuna hela ya kula yenyewe, tena mnachukua kwa hela yenu nyinyi wenyewe. Vitu kama hivyo ndio changamoto ambayo inatokea kwenye hizo kazi zao.
Sasa hapo kwa nini hamkatai kuwafanyia kazi?
Yaani kufanya kazi unakuta mtu ambao mshazoeana sana, mshazoea kihivyo, lakini anataka tu afanyie vitu kama hivyo tu kwa yaani ni kama kusudi fulani ambao wanakuwa wanaitumia, lakini wanakuwa wana hela wanazibania kwenye mapochi zao.
Walakini kazi ni kazi, si eti?
Kazi ni kazi kabisa.
Sasa kwa nini mnashindwa kuwabania sawa na kuambia hichi tunachokifanya sawa ni kazi, na nyimbo yako utakapoiposti sawa uende kauza kwa sababu yangu, afu unanishindisha njaa location? Vipi hapo? Mnashindwaga kuambia ama mnawaogopa?
Tushaongea sana na kuna baadhi ya wasanii mmoja ushakutana mtu nani huko sijui Makere huko kwa kwenye location moja tulichuana kabisa hadi kufiana, yaani kutaka kupigana sababu ya hicho kitu. Kutaka kupigana kabisa sababu ya kwanza nauli yenyewe ilikuwa ni shughuli kuitoa. Anataka kutembea kwa mguu turudi kwa boda, sasa hiyo haiwezekani.
Hata hivyo ni unyama. Kuna mashindano ambayo hivi karibuni hapa nyumbani kwetu yatafanyika upande wa sanaa zote, wanamuziki, wana maigizo, yani wasanii wote kiujumla sawa. Kuna mashindano ambayo yatafanyika hapa kutafuta bora kwenye madensa, kwenye muziki, wanaoimba, waigizaji, wanaoigiza. Kwa hiyo upande wa madensa sawa, unahisi kwenye mashindano utashiriki?
Hapo kushiriki sio shida.
Shida nini?
Shida hapo ni ingilikuwa kikosi changu kwanza, kama kitu kipo tayari fanya kazi kama hiyo, piga mazoezi kama kawaida, tujipange ki dance kwanza na kimavazi tu kama hivyo.
Walakini vipi, huwezi ukashiriki mwenyewe ama?
Kushiriki mwenyewe, yaani kushiriki mwenyewe vigumu sana sababu mimi nina watu wengi. Sasa nishiriki mwenyewe, sasa wengine wabaki wapi na wakati mimi niko na wote.
Okay, inatokea kwa mfano hawapo serious na waelewa wanachokifanya. Kwa hiyo wewe huwezi ukafanya mwenyewe.
Kutokana na changamoto kama hiyo, hapo naweza kufanya mwenyewe kabisa, naweza nikajitoa nikafanya mwenyewe, nikapita kivyangu ninavyojiamini mimi.
Okay, wewe unahisi sasa mtafanya kitu gani? Kwa sababu hao mashindano yako mezani sasa hivi. Najua sijui kama ni mwezi wa 7 hivi au mwezi wa 6, tarehe za mbele hapo sawa. Hivi karibuni yataanza tu mashindano. Kwa vipi wewe utashiriki?
Nasubiri tu. Subiri ikifika tashiriki, hakuna shida.
Okay. Unahisi ambao utachuana nao kwa mfano kina Fande Piano, kina Kaila, sijui nani wengine huko huko huko. Kwa hiyo unahisi kitu gani labda hapo utaweza?
Kufuatana na wao mimi siwezi kuogopa.
Ila
Tutachuana hivyo lakini siwezi kuogopa kabisa sababu nao walianza kama mimi na nyote kama mimi tu kawaida, yaani siwezi kuogopa kifupi.
okay, naomba unitofautishie kati ya brandi sawa na kuvijua.
Brandi ni ule mvuto wa kujulikana katika mji wote. Na kuvijua ni kipaji ambapo yaani kuvijua kabisa ni kitu ambacho mtu anapambania mpaka unasema hiki lazima nikijue na unajua kweli.
Unahisi utofauti wako wewe na wao, utofauti wenu ni nini?
Utofauti wetu si ni tofauti kabisa kama mnavyoona ni ile brand ya kusema eti amejulikana sana sijui ni mwenyeji katika huu mji nini vitu kama hivyo. Lakini kidensi kama ni dance sote tunayo kabisa, zina kubwa kubwa tunazo. Tunapiga zote kabisa hivyo hivyo.
Wasanii wa muziki wao wana tabia ya kushirikiana sawa. Na nyinyi wasanii wa dance vipi? Kwa nini hampendagi kushirikiana?
Sio dance kuna wengi wao kwanza wana niseme sijui kama hali fulani fulani hivi za ovyo ovyo. Ndio siku hizi vijana wengi ni wa ovyo. Sasa kwenye vitu kama hivyo huwa ushirikiano kweli upo, unakuta mko vizuri lakini mkiwa kwenye kazi mnakuwa maadui, vitu kama hivyo. Anayesaidia wewe anaweza akakuangusha kesho ukamdharau. Sasa kwenye kazi kwa hivi. Kila mtu anapambania nafasi yake ili kesho aende maisha yake baadaye.
Hata hivyo unyama, unajua ninapokutizama mimi kama mimi sawa, kuna kitu naona kipo tu, hebu kwanza nipashe. Upo kwenye mahusiano?
Hamna, sina kwenye mahusiano.
Kabisa, uko kwenye mahusiano?
Sina kabisa.
Labda mimi sielewi mahusiano. Mahusiano ni nini labda nieleweshe kwanza nielewe.
Mahusiano mwenyewe nayajua.
Huenda sijui, ndio maana nimekuuliza, kwa sababu nimeuliza hivi, uko kwenye mahusiano ukanijibu sipo, si eti? Aya, hebu niambie sasa na wewe, mahusiano ni nini?
Mahusiano mwanangu. Yaani mahusiano niseme eti Mahusiano kwa jinsi ninavyosikiaga mimi, mahusiano ni mtu kama mtu ana mpenzi tu kama hivyo ndo mahusiano. Sasa mimi sina.
Kwa wewe una uhakika una mpenzi? Hauna mpenzi kabisa hapo? Kabisa wewe, kabisa kabisa. Mama yako je?
Mamangu sio mpenzi wangu, yule ni mama yangu.
Lakini unasema mama yangu kipenzi, si eti?
Mpenzi, lakini sio mpenzi wangu, ni mamangu kipenzi sababu nampenda sababu ndio amenikuza na mizaa.
Kwa mpenzi ni yule unayempenda.
Mpenzi mimi nampenda na mama nampenda lakini sio kimapenzi.
Sasa mama umpendi ndio swali. Sio kimapenzi ni nini?
Sio kimapenzi. Lakini mama nampenda juu ni mama yangu, lakini kimapenzi hamna.
Sio kimapenzi ndo nini?
Ah ah. Mchele wapo tayari.
Mimi nimeuliza hivi, yaani mpenzi sawa ni yule unayempenda, sawa, na mama yako anampenda. Na wewe unatumia lugha fulani ya kusema kuwa mama kipenzi. Sasa sio mpenzi wako kivipi?
Ah ah. Sio mpenzi wangu kivipi sababu mamangu siwezi kulala naye nyumba moja ama kitanda kimoja. Hapo sio mpenzi wangu.
Hebu nitofautishie sawa kati ya mpenzi na mchumba.
Ah. Mchumba ni mtu ambaye yaani unakuwa naye muda wote kwenye mambo yako sijui nini, taka sijui vitu, yani vitu vingi sana mwanangu.
Mpenzi naye.
Mpenzi ayako ndio hivyo hivyo tu. Ndio hivyo hivyo. Ndio
Au subiri, hawezi kuna tofauti hapo.
mpenzi mchumba.
Hawezi.
Ah.
Kaka kipenzi, dada kipenzi, mama kipenzi, babangu kipenzi, mchumba wangu Beatrice. Vipi hapo? Okay, tuachane na yote, tuachane na yote. Vipi sasa unatarajia ama ni kazi gani ambayo mmeachia hivi karibuni ambayo umeshiriki wewe kama wewe?
Kazi ya dance yema.
Ya, kwenye nyimbo fulani tu, sijui ni nyimbo gani ile ambayo mmeachia nyinyi.
Nafikiri ni nyimbo mbili za Bembe Stars. Bembe Stars.
Bembe Star.
Bembe Stars hapa nyimbo mbili, Naridhika na Bendera.
Ya kwanza inaitwaje?
Naridhika na hali yangu.
Naridhika na hali yangu.
Nyingine inaitwa Bendera.
Zishapostiwa?
Ya, na video zipo challenge kabisa zipo mtandaoni.
Okay. Kwa ulivyoona, ulivyo perform, jamii wamepokeaje dance yako?
Kwa jamii, tu iko vizuri tu, wamekubali. Unajua kitu kwani kujiamini, usipojiamini wengine watakuamini.
Okay, hata hivyo unyama. Basi neno moja kwa mashabiki zako ambao unawakubali na ambao wanakubali kazi zako.
Kwa mashabiki zangu tu nitaomba tu wazidi kunisupport na kunipenda ili kazi iendelee vizuri, tupendane kihivyo, tuleane yani kifupi.
Unyama, basi neno moja kwa EMTV Media Online.
Kwa hiyo MTV Media Online naipenda sana, naikubali sana kwa kazi ambayo inaifanya sasa hivi kabisa mtaani iko vizuri sana, nitazidi kuisupport na mimi.
Hivi nikikwambia unidensie kwa mfano unaweza kudance?
Kudensi kwa kitu rahisi sana hicho.
Au sio?
Naweza kabisa kudensi chap kwa haraka.
Hata hivyo ni unyama, mimi nakukubali. Dance, dance, embu ni dance kwanza. Yaani ile michezo ya kufa kufa. Hapo hapo hivyo, hapo hapo hivyo.
Kudensi lakini ni kufuatana na kama shika
Ni dance ya muondoko wote ule, labda nielewe kwanza.
muondoko wote. Kama muondoko gani kimapenzi ama piano sijui.
Wewe ndo dance mwanangu, wewe ndo dance mwanangu.
Sasa si ndio hivyo, lakini nikiwa chini siwezi kudensi.
Sasa mimi navielewaje? Kwa wadu usimame.
Hadi usimame ni vitu kama hivyo. Kusimama ndo kudensi.
Basi waambie mashabiki zako sawa, neno moja kubwa kuliko. Yaani naposema kubwa kuliko, sijui kama ni nani yako, nani yako. Yaani akisikia kabisa nasema ya hapa nimeambiwa neno.
Ya mashabiki zangu neno kubwa ambalo ninalo ni kuwapenda tu na kusubiri support yao na kuomba support yao yani iwe kubwa sana ili kesho kutwa tufanye mengi makubwa na tusonge mbele huko.
Umesema jina nani tena?
Dior Shufra Kashindi.
Dior Shufre Kashindi. Eh bana, mimi natumia Shufre tu hapo. Na ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Media Online, ulikuwa nami mwanzo mwisho, naitwa 1847 925 nikiwa na Dior Shufre Kashindi Sieti. Eh bana, hii ni EMTV Media Online. Comment, like na usubscribe channel yetu. Bye.